Naam, sasa tuelekee katika kaunti nambari 020 ambapo ni kaunti ya Kirinyaga, tukiarifiwa kwamba watahiniwa 26 wanalazimika kuishi kwa majirani katika kipindi cha siku 3 za kufanya mtihani wa KCPE baada ya mafuriko kusomba daraja moja linalounganisha vijiji viwili katika eneo la Mwea, hiyo kaunti ya Kirinyaga.
Kwa siku 3 watahiniwa katika shule za msingi za Ikurungu na Miatuini kaunti ya Kirinyaga watalazimika kufanya mtihani wa kitaifa wa KCPE mbali na makwao. Hii ni baada ya madaraja katika mito ya Kiumbu na Gashuri ya Moyo kubomolewa na mvua kubwa iliyokunya eneo hilo. Wanafunzi hao 26 wameagizwa kuomba mahali pa kulala kwa majirani wanaoishi katika ng'ambo ya mto iliyoko upande wa shule kwa siku 3 zijazo. Kamishna wa kaunti ya Kirinyaga Jimmy Njoka aliongoza wakuu wa sekta ya elimu kaunti hiyo katika shughuli ya kila mwaka ya kufungua na kusambaza mtihani wa kitaifa.
Disaster management committees have been activated just in case there is a challenge, we shall be able to manage it and sort it out. But for now, all systems go, we are good.
Eneo la Mwea ni miongoni mwa maeneo nchini ambayo yameathirika vibaya na mvua kubwa inayoendelea kunya. David Muthoka, Runinga ya Citizen.